Haleluya. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana Yesu, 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 naomba unisikie. Mwokozi wangu unapozuru wengine, usinipite. Haleluya. Mungu awabariki wana na binti za Mungu popote mlipo. Natumai muda huu mko tayari kwa ajili ya kupokea neno la Mungu. Mmebarikiwa kwa sababu mnao muujiza mkubwa katika maisha yenu. Mmeiona siku ya leo, japo wengi wanaichukulia kawaida, japo wengi wanaona ni jambo dogo sana, lakini kama kuna muujiza mkubwa au namba moja ambao tungeupa thamani katika maisha yetu ni uhai tulio nao. Kwa sababu chochote unachokifanya ni kwa sababu una uhai. Chochote unachokifanya ni kwa sababu umepewa maisha. Chochote unachokifanya kwa sababu wewe ni mzima. Basi jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kupoteza muda, leo mada yetu ni mlinzi mwema au kinga yangu ni Bwana Yesu Kristo. Mlinzi mwema au kinga yangu ni Bwana Yesu Kristo. Kinga ya maisha yangu, mlinzi wa maisha yangu ni Bwana Yesu Kristo. Kabla ya kuanza, naomba tumuombe Mungu ili tuweze kuweka ibada ya leo mikononi mwa Mungu, aweze kuibariki na kuiongoza salama. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ubarikiwe jina lako wewe uliye mkuu zaidi. Tunakuja mbele zako maana tunayo madhaifu. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini Baba unatujua kuanza mwanzo mpaka mwisho. Tusamehe maovu yetu ukituweka chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Ingia ndani ya yule anayenisikia kwa muda huu, ongea naye ndani ya moyo wake, badilisha moyo wake Baba, ingiza maneno yako ili aweze kuzaa matunda, mwishowe utukufu kurudie wewe. Nitumie kama chombo niweze kutoa wazo lako kama ulivyoliweka ndani yangu. Nitumie mimi Baba, siwezi lolote, mimi ni mdhaifu, naomba nguvu yako. Asante kwa sababu umeahidi kuanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Ni katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Ndugu yangu, naomba nikutie moyo leo, maana kuna watu wanasahau vitu fulani katika maisha yao. Naomba usiogope chochote, nikutie nguvu, kwa sababu nahisi katika maisha yako kuna vitu vinakuogopesha, kuna vitu vinakupa uoga ukivikumbuka, ukikaa muda fulani unaviwaza vitu hivyo, vinakutia woga ndani ya moyo wako, unakosa raha, unakosa amani kwa sababu ya vitu hivyo. Lakini tambua, tunayo kinga, tunaye mlinzi mmoja ambaye ni Bwana yetu Yesu Kristo, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anatulinda mchana na usiku, anatulinda asubuhi, anatulinda mchana, anatulinda jioni, nyakati zozote, saa yoyote, muda wowote. Tunaye Kristo ambaye ni mlinzi wa kweli, ambaye ni kinga yetu iliyo bora. Unachotakiwa kufanya leo ni wewe kumwamini na kumpokea ndani ya moyo wako. Azaliwe ndani ya moyo wako, azaliwe ndani ya moyo wako, Sio kusubiria azaliwe siku ya Christmas. Siku ya Christmas ni mifano ambayo wanadamu wanachukua kwa ajili ya kuwadanganya watu wengine. Lakini mruhusu Kristo azaliwe ndani ya moyo wako, sio kuzaliwa kanisani, sio kuzaliwa katika makutano. Azaliwe ndani ya moyo wako ili uweze kupata ulinzi, uweze kupata kinga iliyo bora. Ndugu yangu, tutokapo nyumbani, tuendapo makazini, naamini tunatumia vyombo vya moto. Walio wengi wananielewa. Wale wasiotumia vyombo vya moto, hata hii inawahusu pia wao, kwa sababu unapoenda na kurudi usizani ni kawaida. Maana wengi wanachukulia hilo kawaida kwamba huwa naendaga na huwa narudi kila siku, haya ndiyo maisha yangu, wakati inawezekana sio kweli. Inawezekana sio kweli, kwa sababu uendapo na urudipo ni jambo la kumshukuru Mungu, maana sio jambo la kawaida, sio jambo la mazoea. Kuna walioenda hawakurudi, walirudi wakiwa maiti. Kuna walioenda hawakurudi salama, walirudi wakiwa na majeraha. Lakini wewe unaenda unarudi, haumshukuru Mungu. Nataka nikushauri jambo moja leo. Jambo la kukushauri ni kwamba uwe mwenye shukurani katika maisha yako, kwa sababu usiposhukuru unamchukiza Mungu, unampa Mungu hasira katika maisha, unampa Mungu hasira, unamfanya Mungu asikubariki, unamfanya Mungu asikusogeze kwa hatua ya mbele, uweze kurudi nyuma. Tambua kwamba tunaye mbaya ambaye anatuwazia mabaya kila kukicha. Tutokapo anaweka mitego, tutokapo anaandaa mazingira ili ufeli katika maisha yako, anaandaa mazingira ili uweze kudhurika katika maisha yako, anaandaa mazingira ili uweze kupotea katika uso wa ulimwengu. Tunaye mbaya ambaye ni shetani, lakini tambua Mungu anatutakia mema kila kukicha. Kwa hiyo jambo la kwanza, unapolala ukiamka, sema asante Bwana, asante kwa uhai ulionipa, maana kutokana na uhai nafanya mambo mengi katika maisha yangu, nafanya mambo mengi, naenda kazini na natunza familia yangu, nafanya vitu vingi ambavyo nisingekuwa na uhai nisingefanya chochote. Ushukuriwe Mungu ambaye unaniwezesha katika yote. Mungu anaona moyo wako wenye shukrani na utukufu unamrudia yeye, kwa sababu utukufu na yeye milele na milele. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, ndugu yangu, umeamka baada ya kushukuru Mungu, naomba ukumbuke jambo moja. Ukumbuke tunayemzungumzia leo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka muweke awe mlinzi wako, nataka muweke awe kinga yako katika maisha yako, kwa sababu lolote linaweza kukutokea. Tutokapo tunajua kwamba tumetoka, lakini kurudi sio sisi, ni Mungu peke yake. Ashukuriwe yeye anayetupeleka tena anaturudisha salama. Libarikiwe jina lake, maana yeye anastahili sifa. Kuna waliokwenda ndugu yangu, walirudi na majeraha. Kuna waliokwenda hawakurudi, ililetewa miili yao, sio wazima tena, wamekufa. Mimi na wewe tumekwenda na kurudi, hatujamshukuru Mungu. Mungu anakasirika sana. Mungu hapendi tabia hiyo. Tunatakiwa kuwa watu wenye shukurani, tumshukuru Mungu katika yote anayotutendea. Mungu awabariki sana wapendwa. Mungu awabariki sana. Tunamwekaje Mungu awe mlinzi wetu na kinga yetu? Naomba uombe pamoja nami katika maombi haya. Baada ya maombi haya tunakwenda kusoma Biblia Ili niweze kukutia nguvu, ili niweze kukupa moyo kwamba kuna vitu unavyovitegemea katika maisha yako. Unasema nina dawa ya kukinga ajali, unasema nina zindiko katika mwili wangu, lakini vyote hivyo havina manufaa katika maisha yako. Hivyo vyote havina nguvu katika maisha yako. Maana kuna watu waliojikinga na mambo hayo, lakini mwisho wao waliona ni kazi bure. Mwisho wao walijuta, wakasema kwa nini nisingeanza kumtumia Mungu? Kwa nini nilichelewa kuingia katika nyumba ya Mungu? Kwa nini nilichelewa kuokoka? Nikawa nafanya mambo ya ajabu ajabu katika maisha yangu. Ningejua, maana ningejua huja baada ya safari, baada ya tukio, mtu anasema ningejua. Sasa wewe leo, kabla hujatenda, kabla hujasafiri, naomba ulitambue hili, ili usafiri ukishalijua utaenda salama. Mungu akubariki sana. Zungumza pamoja nami leo. Kabla ya kutoka, mwambie Mungu, Mungu wangu wewe ndiye mkuu. Mungu wangu wewe uliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna lililo juu yako Mungu. Wewe ni Mungu unayeishi, sio Mungu aliyekufa. Ni Mungu aliyefufua wafu. Ni Mungu aliyeponya wale ambao walikuwa walemavu, viwete. Ni Mungu aliyeponya vipofu. Ni Mungu wa nyakati zote unayeweza. Nakuja na maombi yangu mbele zako nikikuomba Mungu kwa nafasi ya kwanza na kuweka wewe uwe kinga yangu na mlinzi wangu. Niendapo niende salama na nirudi salama. Maana najua kwamba nakwenda, lakini yaliyo mbele sijui shetani ameweka mitego kiasi gani. Kwa hiyo wewe unayeiona mitego hiyo, naomba uitegue katika jina la Yesu Kristo. Maombi haya ndugu yangu yatakusaidia kuyaishi kwanza katika maisha yako. Baada ya kuyaishi, kuwa unayatafakari kila kukicha. Yatakukumbusha kabla ya kufanya jambo lolote, kabla ya kutoka nyumbani kwako. Ndugu yangu, mfanye Mungu kuwa mlinzi wako na kinga yako. Maana jambo lolote linatokea katika maisha. Tumeshuhudia vitu vingi. Watu wameaga, wamekwenda kazini, lakini wanarudi na majeraha nyumbani. Wengine wanarudi wakiwa wamekufa, wanarudishwa miili. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Hakuna cha kumshinda Mungu. Mungu anaweza kila kitu. Mungu anaweza wakati wowote. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumtanguliza Mungu. Mungu awe kinga yako, Mungu awe mlinzi wako. Ndugu yangu, nataka niwaeleze jambo moja. Nataka nianze maombi kwa ajili ya kupigana nguvu dhidi ya shetani. Kupigana vita dhidi ya shetani. Kwa sababu shetani ana mipango mibaya kwa ajili ya wana na binti za Mungu. Lakini wasioona wanaona kawaida. Wasioona wanaona ni mambo ya kawaida. Wasioelewa wanaona mimi nafanya fujo. Lakini mimi niko serious. Naongea kitu ninachokijua. Ajali zimekuwa nyingi. Ajali zimekuwa nyingi. Matukio yamekuwa mengi. Ni maisha ya shetani. Kwake ni kawaida kwa sababu hayo ndiyo maisha yake. Lakini kwetu lazima kuwa mshangao kwa sababu hatujazoea hivyo. Mtu anaenda akiwa salama, lakini anarudishwa akiwa ni maiti. Hiyo sio kawaida. Ndugu yangu, tumelala usingizi, tunatakiwa kuamka, maana hii ni vita ambayo ni vita imekaa permanent. Hii ni vita ambayo imekuja kwa ajili ya kuangamiza wana wa Mungu. Wewe uliye na gari leo, wewe uliye na pikipiki leo, wewe uliye na baiskeli leo, wewe unayetembea kwa mguu leo, naomba ndugu yangu, Sikiliza ujumbe huu, utakusaidia. Mtangulize Mungu kabla ya kupanda kwenye gari yako, kabla hujaendesha gari lako, muombe Mungu akupeleke salama na akurudishe salama. Maana kila kilicho baada ya dakika 2, baada ya dakika 1, baada ya sekunde 1 hukijui, lakini Mungu anakiona. Mungu anaona mitego ya shetani na huwa anaitegua katika njia ya maombi. Ukimwomba Mungu ategue, anategua katika jina la Yesu Kristo. Anafanya hivyo kwa imani, inawezekana. Mungu akubariki sana mpendwa. Mtegemee Mungu afanye mambo makuu katika maisha yako. Nitakuwa na vipindi vya maombi kwa ajili ya kudhibiti ajali. Ajali zinatokea za ajabu, ajali zinatokea zingine tunajiuliza kwa nini, lakini ni shetani. Shetani yupo barabarani, shetani yupo makazini, na barabarani anafanya kazi kwa ajili ya kula damu za watu. Naomba nikwambie hili, shetani ni mbaya. Shetani hatuwazii mema kila kukicha, ni mstaki wetu, anataka tuangamie. Kwa hiyo mtakuwa na vipindi, mtarusha video ambayo itaelezea mpangilio wa vipindi hivyo kwa ajili ya kuombea ulinzi wetu na kinga yetu, maana tunaye mlinzi na kinga yetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, na tukimtanguliza huyo katika kila jambo, basi maombi yetu yatakuwa na nguvu. Tutakuwa tunafanya vipindi hivyo kwa ajili ya maombi, kudhibiti mpango wa shetani kwa ajili ya kuongeza ajali zizidi kuwa nyingi. Maana tufikapo mwisho wa mwaka kuna ajali zinatokea za ajabu ajabu ambazo Mungu tukimweka mbele, ambazo Mungu tukimtumia Mungu kutulinda, kutuwezesha katika mambo hayo ya maajali, Mungu atatuepusha na atatuweka mbali na ajali hizo. Naomba tusome Zaburi 32 mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Maji yafurikapo hayatamfikia yeye, maji makuu. Mafuriko kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa mambo makuu ambayo unayokutana nayo, mitihani mikubwa ambayo unakutana nayo katika maisha yako, kwa namna moja ama nyingine ni mafuriko, ni vitu ambavyo vinakuzidi uwezo. Lakini ukimtegemea Mungu, Biblia inasema haya mafuriko hayatakuweka pabaya, yatapita na utabaki salama. Ndiwe sitara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Tunasoma mstari wa 8. Nitafundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ndugu yangu, kila anayemtanguliza Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu hufanikiwa katika njia zake. Biblia inasema ngao yangu mimi, ulinzi wangu ni Mungu, na hata kama mafuriko yangekuja kiasi gani, hata kama mafuriko yangekuwa makubwa kiasi gani, lakini Mungu hunihifadhi na hayo mafuriko. Mungu hunihifadhi na hayo mafuriko. Naomba tusome Zaburi. Naomba tusome Zaburi 121. Zaburi 121. 121 Zaburi mstari wa 5 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Naongea na wewe leo, mwana na binti ya Mungu. Tambua hatuna mlinzi mwingine isipokuwa Bwana ambaye ni Mungu. Mungu tunayemwabudu leo ni Yesu Kristo. Hatuna Mungu mwingine. Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na haki. Yesu Kristo ndiye Mungu mkamilifu. Yesu Kristo ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Yesu Kristo ndiye aliyeniumba mimi na wewe. Kwa hiyo tegemeo letu kuwa kinga na mlinzi ni Yesu Kristo peke yake. Naomba tusome Zaburi ya 27. Zaburi ya 27 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 27 mstari wa kwanza inasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Hakuna cha kuogopa ukiwa na Mungu. Hakuna kuiogopa ajali ukiwa na Mungu. Hakuna kuogopa mchawi ukiwa na Mungu. Hakuna kuogopa nguvu yote iliyo nguvu inayokuja dhidi yako, uiogope na ukiwa na Mungu. Tunaendelea. Bwana ni ngome ya uzima wangu. Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muofu nani? Biblia inauliza, ni mwofu nani nikiwa na Bwana ndani yangu? Nikimtanguliza Mungu katika michakato yangu, nikimtanguliza Mungu katika safari zangu, nimwogope nani? Shetani anaandaa ajali mbele yangu, lakini nimuweke Mungu mtangulizi wangu, hiyo ajali haipo katika jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia mpendwa, shetani anaandaa wewe ufe, Mungu anakiondoa kifo hicho. Ndio maana Biblia inasema ni muogope nani? Hakuna wa kuogopa ikiwa tumemweka Mungu ndani yetu kuwa ni mlinzi na kinga yetu. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Zaburi 18. Zaburi 18. Zaburi 18. Zaburi 18. Mstari wa kwanza unasema, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu, ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana haisamirie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Mungu akubariki sana. Adui yako wa kwanza ni shetani. Mimi huwa nawaambia sisi hatuna maadui, hawa tunaowaona ni mawakala. Narudia jambo hili kwa sababu nimeliongelea katika video zilizopita. Wakala wa shetani, mawakala wako wengi, lakini shetani ndiye adui permanent ambaye tunaye, na huyo hutumia mawakala kwa ajili ya kutufikia sisi. Na kuna wakati shetani mwenyewe anaingia vitani, maana vita viko vya aina nyingi. Kuna vita shetani anatumia mawakala, na kuna vita shetani mwenyewe yupo kazini. Naomba uelewe hilo. Kuna vita shetani mwenyewe lazima ashughulike. Kuna vita shetani mwenyewe lazima ahusike. Kwa hiyo ndugu yangu, shetani yupo kwa ajili ya kuangamiza wana na binti za Mungu. Lakini Biblia inakutia moyo, maana Biblia ndiyo neno la Mungu, na neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe, maana ni neno analolitoa Mungu. Haleluya! Mungu akubariki sana. Biblia inasema wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Inakuja kusema mwamba wangu, inasema pembe ya wokovu wangu, tena inasema ngome yangu. Utaniokoa na adui zangu, utaniokoa na adui zangu. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Zaburi 91, Zaburi 91, Zaburi 91, 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu ninayekupenda zaidi, ninayekupenda sana, nazungumza na wewe leo katika hali ya upendo. Tambua kwamba Mungu anatupenda zaidi. Japokuwa tunayo madhaifu, lakini tutafute kwanza utakatifu. Tunapotafuta utakatifu, tutatakaswa. Na tukitakaswa, basi tutakuwa katika imani ya kumwamini Mungu. Na tukimwamini Mungu, tutaishi mapenzi ya Mungu. Na tunapoishi katika mapenzi ya Mungu, tutajua kwamba Mungu ndiye kinga na mlinzi wetu. Tutamtanguliza Mungu katika kila jambo, katika kila hali. Kabla ya kutoka nyumbani kwako, tafakari maneno haya niliyokuambia. Usitoke bila kumwomba Mungu. Ninachosisitiza leo ni kwamba ishi katika maisha ya kuomba. Ukiishi katika maisha ya kuomba, ina maana unaamini kwamba unayemuomba ana uwezo wa kukufanyia makuu unayoyahitaji. Lakini ukiishi ukiwa hujui umuhimu wa kuomba katika maisha yako, basi utakuwa uelewi ni nini maana ya kuitwa Mkristo. Maombi yangu kwako leo, naomba tusome Yohana. Naomba tusome Yohana. Naomba tusome Yohana. Hayo ndiyo maombi yangu kwako leo. Hayo ndiyo maombi yangu kwako leo. Yohana wa 3 mstari wa sura ya kwanza mstari wa pili nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Ndugu yangu, maombi yangu kwako ni hayo. Uishi katika afya, ufanikiwe katika mipango yako na umwogope Mungu, basi utabarikiwa katika maisha yako. Share ujumbe huu, comment na kulike, usikose pia kusubscribe. Utakuwa unabarikiwa bila kutambua baraka zinatokana na nini, maana unavitenda vingi vyema na baraka zinapokuja zinakuja kila kona mpaka utazichoka baraka. Lakini kwa kuwa baraka ni njema, baraka zinafurahisha, basi utakuwa mwenye furaha kila wakati. Mungu akubariki sana.